What's up, my people? It's a girl here, the Chilk, na tunakutana tena hapa hapa PMTV2. Na leo siko peke yangu. Guess what? I have my lady here.
All right. I'm Bessie Benny.
Bessie Bernard. By the way, Bessie Bernard, unajua ile kuna ule msemo watu wanasema black beauty
Yes, black is beauty always.
and natural. Anyways, like tunavyojua mwanamke ni ndo umbo la dunia.
All right.
Binafsi mimi, yes, maua.
Maua.
Binafsi mimi Bessie, nikisikia mwanamke mwenzangu anasemwa huwa sijisikii vizuri. Binafsi, sijajua wanawake wengine. Wewe kwako imekaje?
Kwamba unataka kuniambia Zuchik wewe kusemaga watu, so issue zako.
Sio issue zangu.
Ushavuka huko.
Alishavuka kwako. Mimi mpaka ukiniona nipo kwenye umbea, basi umbea sijui umekuwaje. Lakini kupitia PMTV2 lazima niwe mbea ili kuweza kuhakikishia wale ambao kila siku wanatutazama hapa, tunaweza kuwaletea yale mambo ya mjini mjini. Ndugu yangu, kuna jambo sasa hivi lina trend.
Alright.
Huyu sijui ni mwekaje kaje, na hisi unamjua huyu jamaa.
Nani jamani? Nani?
Evans
Clemence Mwandambo.
Mwandambo. Najitafutia ile maana ile jina najua limekaa kimzizi mzizi hivi.
Nachoka mimi.
Anisamee, Mwandambo. Ehe.
Nachoka mimi jamani.
Mwandambo bwana, binafsi ni mtu ambaye kuna baadhi ya content zake akizifanya nazipenda kwa sababu ni comedy zaidi.
Hivi tumuite mtengeneza maudhui mbalimbali au tunamuita kitu gani?
Naweza kusema huyu mtengeneza maudhui mbalimbali kwa sababu, lakini specific naona anadili sana wadada.
Lakini kwa sasa hivi kama vile anaigusa jamii, yani kila jamii kwa namna yake, kwa namna anavyoongea, kwenye kuburudisha yumo, kwenye kuelimisha yumo. Kwa it's like anagusa kila jamii kwa nafasi yake.
Kote kote. Ila mimi ananikosha zaidi akiwagusa wanawake. Maana huwa anaendaga direct. Yaani yeye hakopi wala paste. Sasa Nyakyusa.
Wanasema ni Mnyakyusa.
Basi ndo maana. Sasa basi ndugu yangu, mie mbea, mie nikasema ngoja niusogeze hapa.
Right. Mnyakyusa.
Mwandambo kamsema dada yetu, wengi tunamfahamu.
Bi harusi, bi harusi mpya.
Bi harusi mtarajiwa.
Ni mpya bana.
Ni mtarajiwa au ndo tayari?
Ndoa tayari.
Vile vyeti kumbe ni kweli.
Ni halali Mrs. Side.
Mrs. Side bwana, dada mwenye keka zake za ndoa mjini. Wengi wanapenda kumuita yeye, ndo sasa hivi nasemekana Zailisa karithi kijiti. Mtamsamee dada yetu ambaye alitangulia mbele za haki.
Marehemu
Mwenyezi Mungu alaze mahali pema roho yake Dida.
Dida.
Yeye karithi kijiti cha ndoa cha Dida. Maana Dida Shaibu alikuwa leo mwaka huu ana mwingine, mwaka, ila ni ndoa anachompendea mimi, sio ile, yani anakuwaga halali.
Ameolewa.
Lakini Mwandambo bwana inaonekana kamdisi. Nani?
Hivi ni kamdisi au kamfikishia ujumbe?
Kamdisi. Kamdisi bwana. Wewe unaonaje au kamfikishia ujumbe?
Kafikisha ujumbe kwa jamii la soko zaidi. Tumsikilize.
Sasa mimi najua kitu ambacho why nasema kamdisi kwa sababu kaenda directly kamtaja Zailisa na kusema ya kwamba Zailisa sio mzuri bila makeup, ni mbaya, sawa sawa na mfanyakazi wake wa ndani. Akaenda deep zaidi akasema mwanamke gani kila siku anabadilisha, yaani ana ndoa zaidi ya sijui sita.
Lakini pale kama kuna vitu amezidisha, kwa sababu Zailisa ni ndoa yake ya sita kweli, so amezidisha kuna namna, au alikuwa anamaanisha ndoa nyingi akaamua kuongeza numbers.
Mimi binafsi mwenyewe sasa
Maana kaongeza numbers pale ndoa sita, kwa sababu ndoa zinazojulikana ni tatu, ya Dulla Makabila, Haji Manara na huyu mume wake wa sasa hivi ambao wanamuita Mrs. Side.
Yeah. Sasa ili swala likapelekea watu kuweza kuandika comments nyingi sana kuhusiana na Zailisa kuweza kuolewa tena.
Ila mimi natamani ningemsikia akiongea.
Yeye alichokifanya kupitia mtandao wake wa Instagram imeonekana kama Zailisa hajapanic. Yeye alichokiandika amesema kwamba basi nimekoma baba. Akamwambia nani huyo?
Mwandambo, nachoka mimi.
Mwandambo. Basi nimekoma baba, nisamee mimi nachoka mtoto wa Clemens.
Clemence Mwandambo.
Clemence Mwandambo.
Mimi natamani tungemsikiliza bwana huyo.
Hapo. Sasa inaonekana ya kwamba yeye Zailisa hajapanic baada ya kusikia Mwandambo kumdis kwamba hii ni ndoa yake ya ngapi, sijui ya sita, kumwambia ana sura mbaya mbaya.
Yes, sita. Yeye ni mbaya. Lakini unaona pale kwenye comment watu wamemwambia hapana, kwenye ubaya hapana, Zailisa sio mbaya, awe na makeup asiwe na makeup. Mimi natamani tungemsikiliza Clemence Mwandambo.
Okay, mi pia natamani ili nao watu waweze kusikia kile ambacho amezungumza na mtu mwenyewe kama mnavyoona hapo tunaenda kukuwekea kwenye screen.
Yes, kusikia kile ambacho amekisema.
Mwandambo.
Mtoto mdogo miaka 26 anaolewa mara sita.
Alafu watu mnasema eti ni ndoa ya sita. Hiyo ni ndoa. Eh? Hiyo ni ndoa. Yaani hiyo mtoto miaka 26 ndoa sita. Hakuna watu wanachokifanya watoto wa kike wa sasa. Yaani binti anasema ni ndoa ya sita. Alafu binti mwenyewe asipofanyiwa makeup, jamani ni mbaya. Yaani hana tofauti na usigeli wangu, ni mbaya. Akifanyiwa makeup ndo anakuwa mzuri. Yaani makeup akitoka saluni ndo anapiga picha na kuwa mzuri. Nyinyi vitoto ita ndoa. Ndoa. Vijana wa sasa mnanichosha kabisa, baba yenu Clemence Mwandambo.
Binafsi yani mimi baba jamani anajua kunikosha huyu Mwandambo.
Nachoka jamani, nachoka.
Hii nawaza hivi alifikiria nini mpaka kwenda kumuongelea Zailisa?
Nachoka.
Maana
Nadhani ni kutokana na upepo wa Zailisa. Unajua amefunga ndoa juzi.
Ila ngoja nikwambie, Zailisa sio kama ndo msanii wa kwanza labda tuseme ndo ana ndoa nyingi. Bado kuna wasanii kama nani ule nani huyu? Aunty Ezekiel.
Nani? No. Lakini unajua Zailisa ni kwa sababu tupo kwenye generation fulani ambayo yeye anaonekana kama kioo cha jamii. Kwa hiyo ndo anafuatiliwa sana kuanzia ile sio ya Dulla Makabila mwezi mmoja wameishi, huyu nani Haji amekuja wamekaa naye tu miezi 14.
Okay.
Yaani kwa hii generation it's like Zailisa ndio ambaye anafuatiliwa sana ukiachana na wale walopita sio kina auntie kina nani.
Sawa, tuje kwenye point. Wewe alichokifanya Mwandambo, wewe unaona yuko sawa au amekosea?
Alafu ukiangalia kuna clip ambayo pia aliachia akawa anawasema wadada kwamba wanawake sasa hivi mnatumika sana kwa sababu sijui ya pesa, sijui nini. Alafu it's like amezungumzia hiyo ya kuhusu wadada afu akaja akazungumzia na Zailisa. Sasa it's like kwani ndo anatumika sana?
Zailisa ndo anatumika sana.
Ila yeye amegusia wadada, amesema wanawake.
Au? Sasa kwa nini amalize ile afu aje kwa Zailisa? Wewe unahisi kwa nini?
Mimi nahisi nadhani kwamba yeye aliamua kufikisha ujumbe kwa namna tofauti, lakini akamgusia na Zailisa ili labda iende mbali zaidi, kwa sababu Zailisa sasa hivi ana upepo wake, ukiachilia mambo mbalimbali yanayoendelea, no siasa na nini, yeah.
Okay. Okay. Binafsi mimi kama shabiki yake, mimi nawaambiaga wanawake. Unajua Zailisa,
Lakini amefanya kitu kizuri au kibaya?
mimi naona yeye sijajua, unajua kila mtu na mawazo yake, sawa? Ila
Kwa wewe ulivyoona hizo clip
mimi binafsi sijapenda Mwandambo. Nani Mwandambo sijui alichokizungumza, sijapenda.
nachoka mimi, yeah.
Binafsi mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa mashabiki zetu wa PMTV2, lakini pia kwa mashabiki wa Zailisa. Zailisa yeye kuweza kuolewa labda na huyu na yule, mimi sioni kama kuna ubaya wote. Pengine sehemu mtu unapoondoka labda haukuwa katika sehemu sahihi. Pengine sasa hivi Zailisa ameweza kujipata na kuweza kupata mtu sahihi katika maisha yake.
Kwa yani watu
Na pia kumbuka hapo hapo ndugu wangu, Zailisa huyu unayemuona hapa ni mtu mwenye nyota yake mjini.
Yeah, ndoa.
Unajua ndugu yangu, kustirika na mwanaume ukakaa ndani si mchezo.
Yeah.
Wapo wanaolia misikitini, wapo wanaolia makanisani. We kama Mwenyezi Mungu amekujalia ndoa, kwa nini usiringe naye ukatamba naye?
Na kuna wanawake wengine yani ni swala ambalo wanaona kama laana kwamba yani yeye hanaga ndoa, huyu anaingia kwenye mahusiano na mwanaume huyu. Kwa hiyo kwake ni kama bahati, yani ana ka smart fulani hivi, na alivyoachika na Haji Manara ndo mambo yakawa hivi moto.
Mambo lele lele.
Kwa mi binafsi sidhani kama ni sahihi watu kumsema vibaya, lakini pia alichokifanya Mwandambo kwa nafasi moja au nyingine ni sahihi, kwa sababu huwezi kumkataza mtu kutoa maoni yake kile anachokiona yeye.
Okay. Maoni yake, okay. Ila mi binafsi Mwandambo kama ananisikia hapa, mimi binafsi we mtu hata akiolewa. Alafu wewe kwa nini we Mwandambo mtoto wa kiume kabisa umekaa kwenye kisimu chako hivi? Kwanza sura yake ilivyo anafanana na mfanyakazi, anafanana sio na mfanyakazi wa ndani. Hivyo mtoto wa kiume kabisa unaweza ukakaa unabisi mtoto wa kike. Una akili kweli wewe? Baada ya wewe pengine Mwandambo watoto wake labda washangazi zake, shangazi zake au yule aje.
Kwa hiyo unamwashia moto, mbona kama
Ami namwashia moto vizuri. Pengine hajapata nafasi ya watoto wake wakapata bahati kama ya Zailisa. Ndio maana anaweza kuongea. Kwa mtoto wa kiume mwenye kujielewa, mwenye kujitambua, huwezi ukachukua simu yako ya kiganjani unaanza kumsema oh, sijui Zailisa mbaya. Mimi sijapenda hapo. Mbaya bila makeup, sijui hii ndo yake ya sita, sijui ajielewi.
ni so mrembo.
Ya nini? Ya nini?
Kuna maneno mengine ameyasema pale hatari.
Unaona maneno aliyoongea?
Hatari.
Wewe unaona kwa mtoto wa kiume atakuwa yuko sawa kweli yule?
Mimi sina maoni mabaya kuhusu alichokiongea, lakini ndo mawazo yake.
Okay.
Yaani ndo na ndo kashaongea.
Ndo mawazo yake. Ila Hebu tuende tukawachie mashabiki zetu wao wanasemaje. Au Yes.
Drop your comment. Kile ambacho umekiona, kile ambacho unakitafsiri wewe kutokana na video clip ya kwake Clemence Mwandambo kumuhusu Zailisa.
Lisa.
So that is how it is.
Yes, lakini hakikisha pia una share kwa wenzako ambao bado hawajapata hizi taarifa, yale yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia hakikisha una like, make sure hiyo hapo tuache nayo. Hakikisha umesubscribe na nini kubonyeza
Umesubscribe, umelike, umecomment ili kuweza kupata habari zote au story zote ambazo zinakujia kupitia PMTV2. You already know mimi naitwa Bessie Benny.
Yes, na hakikisha tu umebonyeza ile alama kengele. Ila kubwa kuliko naendelea kuwakumbusha, bado still PMBet wanakupa nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zako. Unatimiza vipi? Nenda kajisajili sasa kupitia pmbet.co.tz.
.tz.
Kwa wewe mwenye kisoswadu bonyeza nyota 149 23 alama ya leli. Tuna promotion mbili tu, Super Sport pamoja na Royal Win. Shinda na sisi ili uweze kuwa mwenye bahati. Together we say bye bye.